Ni nini hasa faida za msanii Hanstone kujiunga na kundi la muziki kutokea hapa nchini Tanzania? Nazungumzia Konde Gang. Kwa wale ambao kidogo wamestaajabu kuliita Konde Gang kundi na sio record label, naomba ni wajuze tu kwamba Harmonize mwenyewe alidai kwamba kwa sasa yeye hamiliki record label. Kwa hiyo ile ya kwake sio record label, ni kundi tu la vijana ambao wameamua kusaidiana kwenye shughuli hizi za sanaa. So msanii akiunganishwa pale, ujue kabisa ameingia kwenye kundi, sio ameingia kwenye record label kama zilivyo record label nyingine, kama sijui Wasafi, ya Alikiba pia still bado ni record label, I mean Kings Music Records na nyinginezo nyingi. So Harmonize ya kwake ameamua kuita ni kundi. Sasa kuna hizi taarifa za msanii wa muziki wa Bongo Flava mwenye kipaji kikubwa. Hanstone kipaji chake ni kikubwa sana, sidhani kama kuna mtu ana mashaka juu ya hilo. Sema kidogo mziki wa sasa hauhitaji kipaji peke yake. Mziki wa sasa unahitaji vitu vingi sana. Mziki wa sasa unahitaji kipaji, unahitaji nidhamu, lakini pia kubwa zaidi, mziki wa sasa unahitaji kitu tunaita investment. Inahitaji mtu awekeze kwako wewe, mtu awekeze kwenye hicho kipaji ili kiweze kuonekana. Hanstone kuna swala la nidhamu kidogo kwake limekuwa changamoto, na ndo sababu kubwa iliyomfanya atoke kwenye record label ya Wasafi kabla ya muda, kabla hajatambulishwa rasmi. Ilikuwa atambulishwe chini ya record label ya Wasafi, ila yeye tabia zake ambazo kidogo hazikumpendeza Diamond Platnumz ndo zilizofanya akatolewa nje ya kundi. Sasa hiki kipaji kukiacha kiangamie kweli, Harmonize naona ameona haiwezekani. Kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost chat zake na Hanstone, kisha akauliza, can we let real talent die au tumuunganishe na chama linalomtegemea Mungu, Konde Gang Hanstone. So hapa ni kama anawauliza mashabiki, hivi tukiacha hiki kipaji kife mtaani au tumuunganishe na chama linalomtegemea Mungu, yani Konde Gang? So huenda yuko kwenye mikakati ya kumsainisha Hanstone kwenye record label yake, kumradhi, kwenye kundi lake la Konde Gang. Ikiwa hivyo, nadhani itakuwa at least itakuwa haueni kwa Hanstone, ila kama ufanyaji kazi wa Harmonize ataubadilisha, wale wasanii wote kushindwa kuendelea na record label yake au kushindwa kupata mafanikio kwenye record label yake ni namna utendaji wake wa kazi na record label yake ulivyokuwa hafifu kidogo, uwekezaji unakuwa mdogo kuliko kile ambacho anakuwa na kitaraji. That's why always wasanii wanaondoka. So kama atabadilisha ufanyaji kazi na ataweka pesa kweli na promotion ya nguvu kwa Hanstone, kipaji chake nadhani hakuna mtu ana mashaka nacho. Nadhani atakuwa msanii ambaye watu wengi wanategemea kumwona akiwa. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MIDDLE Middle Simba, that's my name. Bye bye till the next time.